Naam, karibu sana katika channel hii ya Real Media. Sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia Dar es Salaam Young Africa, ambapo Dar es Salaam Young Africa sasa wanakaribia kuchukua ubingwa, na endapo kama watashinda mchezo unaofuata dhidi ya Coast, basi moja kwa moja Dar es Salaam Young Africa watatangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, yani NBC Premier League. Lakini pia kama Simba ataweza kufungwa mechi inayokuja, basi Yanga yeye hatolazimika tena kutafuta pointi zozote zile, kwani mpaka sasa Yanga yeye anatafuta pointi 3 peke yake ili aweze kutangazwa kuwa bingwa wa Tanzania. Sasa kunani katika Dar es Salaam Young Africa? Endelea kubaki nami hapa pa Real Media. Ni kituo bora kabisa cha matangazo katika mtandao wa YouTube. Kwa hivyo usiondoke, baki na mimi. Unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo ili uweze kupata taarifa mbalimbali na matukio ambayo yanatokea ndani na nje ya Tanzania. Tuko hapa kukuhabarisha, lakini pia unaweza kutufollow katika Instagram kwa jina la realtv.online na Twitter kwa jina la @realmedia_online. Lakini pia unaweza kutufollow kwenye group letu kule Facebook kwa jina la Real Media. Pale unaweza kuandika comment yako, na kama kuna swala lolote basi unaweza kutushirikisha na moja kwa moja tunaweza kukujibu kulingana na vile ambavyo umetoa ushauri wako. Lakini hapa ni sehemu sahihi ya kupata burudani, habari za michezo na tetesi za usajili na sehemu mbalimbali. Lakini pia tunaangazia ligi kuu ya Misri, Egypt Premier League ambayo bado haijaisha, ligi kuu ya South Africa ambayo tayari imeshaisha, ligi ya Morocco ambayo bado pia, na kombe la klabu bingwa na shirikisho barani Afrika ambayo tayari ishaisha. Kwa tukutane msimu ujao. Sasa mimi sikucheleweshe, moja kwa moja tunakwenda kuangazia mambo yaliyojiri katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Dar es Salaam Young Africa tayari wameachana na mchezaji wao Saido Ntibazonkiza, na hizi ni taarifa ambayo wao wameweza kutoa, na unaweza kuzipata taarifa hizi katika mtandao wao wa Instagram pale katika ukurasa wao wa Instagram Young Africa, na taarifa hizi na kusomea kama ifuatavyo. Maana kulikuwa na tetesi tu kwamba Saido Ntibazonkiza anataka kuondoka Yanga. Tetesi vyombo mbalimbali vya habari vimeripoti kuhusiana na Saido kuondoka Yanga, lakini pia tumeona issue ya Ntibazonkiza na Dickson Ambundo hapa juzi juzi tu kumetokea mtafaruku kati ya Saido Ntibazonkiza na Dickson Ambundo ambayo imesemekana kwamba waliondoka kambini hapo pasipo kutoa taarifa yeyote, yani kwa maana kwamba pasipo kuaga. Lakini Dickson Ambundo yeye alitoa maelezo kwamba alimwaga mlinzi, kitu ambacho hatujajua utaratibu wao wa Yanga uko vipi wa kuondoka kambini, nani ambaye anahusikwa na kuagwa. Kwa hiyo baada ya hapo tumekuona siku mbili tatu Yanga amekuja kutoa taarifa rasmi sasa kuachana na Saido Ntibazonkiza, na hii ni taarifa ambayo mimi nakusomea, inasema hivi: Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutoa shukrani za dhati kwa mchezaji wetu Saido Ntibazonkiza kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga Sport Club. Saido Ntibazonkiza amemaliza mkataba wake na wa utumishi leo tarehe hiyo tajwa, ambao mkataba kumeisha tarehe 30 mwezi wa 5 2022, aliyotumikia kwa kipindi cha miaka miwili. Yanga Sport Club tunamshukuru sana Ntibazonkiza kwa kipindi chote alichokuwa nasi na tunamtakia kila laheri na mafanikio katika maisha yake ya soka nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano Yanga tarehe 30 mwezi wa 5 2022. Hizo ndo taarifa ambazo zimetoka rasmi. Kwa hivyo Ntibazonkiza tayari ameshamalizana na Yanga. Kwa hiyo Ntibazonkiza yeye ataondoka klabuni hapo. Ntibazonkiza ataondoka klabu hapo. Sasa tujue kwamba ataenda wapi. Ni swala la kusubiri na uje unafuatilia Real Media moja kwa moja hapa, sababu sisi tunakuwa tunakuletea taarifa hizo kama Ntibazonkiza anaenda klabu gani. Kwa hivyo kwa sasa endelea kubaki nasi moja kwa moja hapa Real Media. Sasa bado hatujapata taarifa rasmi kutoka kwa Yanga kuhusiana na Dickson Ambundo, kwani Ambundo na yeye ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa kama vile wasumbufu sana katika klabu ya Yanga, kwani Ambundo mkataba wake nao unaenda mwishoni, naye nafikiri alikuwa anatengeneza mazingira kuweza kusainishwa mkataba mpya. Sasa Yanga ameanza na huyu Saido Ntibazonkiza. Je, Dickson Ambundo atampa mkataba mpya ama wataachana naye kama walivyoachana na Saidi Ntibazonkiza? Ni swali la kujiuliza na watu wengi nafikiri wanajiuliza swali hilo.
Lakini kwa sasa hivi taarifa rasmi ni hizo tu kwamba Saido Ntibazonkiza sio mchezaji tena wa Dar es Salaam Young Africa. Kuhusu Dickson Ambundo, basi usiwe mbali sana na Real Media, tutakuletea taarifa hizo kuhusiana na Dickson Ambundo. Dickson Ambundo klabuni hapo Dar es Salaam Young Africa. Lakini kwa sasa hivi ni kusubiri kuona kama kuna taarifa nyingine yoyote itakayotoka kuhusiana na Dickson Ambundo, lakini tayari Yanga ameshamalizana na Saidi Ntibazonkiza, na sasa tunafanya jitihada kila kinachowezekana tuweze kumpata Saidi Ntibazonkiza naye aeleze kwa upande wake namna gani mambo haya, labda kwengine atakwenda timu gani, na kama timu gani, je, ni hapa ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania? Ni swala la kusubiri kidogo tuweze kuona kama hapa pa Tanzania ama nje ya Tanzania. Lakini kwa sasa hivi Ntibazonkiza yeye ameondoka rasmi katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa sasa hatuna cha ziada. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.